Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa wameendelea kusimamia sheria ya kuhifadhi vyanzo vya maji na kufanikiwa kukamata ng'ombe zaidi ya 100 katika kituo cha kuzalisha maji cha Ndiuka ambacho ni tegemeo kwa wakazi zaidi ya 100,000 wa manispaa ya Iringa na maeneo pembezoni katika kupata maji safi na salama. Chanzo cha kuzalisha maji Ndiuka ni chanzo muhimu katika kuhudumia wakazi wa manispaa ya Iringa, lakini bado jamii haina uelewa wa kutosha katika kuhifadhi chanzo hicho licha ya elimu wanayopewa na Bodi ya Maji Bonde la Rufiji. Shughuli za kibinadamu ikiwemo kuchunga ng'ombe katika eneo hilo zinaendelea kufanyika kinyume na utaratibu wa Bodi ya Maji Bonde la Rufiji.
Tukawaomba vijana wetu wanaochunga ng'ombe wasisogee katika eneo hili, na sisi tuwe walinzi wanaokata miti, yani angalau bwana sema tutunze ile eneo miezi mitatu tuone kutakuwa mabadiliko au hamna mabadiliko. Tukasema tufanye hivyo. Sasa hawa vijana nadhani wenyewe tu vichwa vyao nadhani.
Kwa sababu wenzetu wa IRUWASA wanatibu maji haya kwa gharama kubwa sana, na ng'ombe wakiingia kule wanachafua yale maji. Ukienda kifungu cha 103 cha sheria yetu ya usimamizi wa rasilimali za maji sura namba 331 kimeeleza kabisa kwamba iwapo mtu huyo aliyefanya uchafuzi atatiwa hatiani, faini yake ni sio kupungua milioni 1 na isiyozidi milioni 10.
Kundi la mifugo hili lote liko ndani ya chanzo cha maji cha mto Little Ruaha ambao unategemewa na wananchi wa manispaa ya Iringa na baadhi ya vijiji vingine huko chini. Vile vile uzalishaji wa umeme bwawa la Mtera, bwawa la Kidatu na hilo bwawa la Mwalimu Nyerere linalojengwa. Kwa hiyo kwa kweli changamoto ni kubwa.